Eneo la kati katika kaunti ya Kirinyaga. Tunajua kaunti hiyo imekuwa na mvuto mkubwa wa kisiasa. Murimi Mwangi yuko katika sehemu hiyo aweze kutueleza mengi zaidi kuhusu shughuli imefikia wapi. Murimi, vituo vinakaribia kufungwa na wenyeji wameridhika na shughuli ya upigaji kura jinsi ambavyo imeandaliwa hii leo?
Namshukrani sana mwenzangu Zubeida. Hapa nilipo ni katika kituo cha kupiga kura cha shule ya msingi ya Kiamutwera, na kama unavyoona nyuma yangu kituo chenyewe kimekwisha fungwa. Jumla ya wapiga kura 433 wakiwa wameweza kushiriki katika shughuli hiyo hapa, licha ya zaidi ya wapiga kura 490 kuweza kusajiliwa kupiga kura hapa. Na kinachoshangaza ni kwamba wa mwisho kupiga kura ni mbunge wa eneo hili, mbunge wa eneo la Kirinyaga ya Kati. Lakini labda tueleze kwa nini akafika jioni kabisa. Mheshimiwa, shukrani sana kwa kujiunga nasi. Labda kwa nini ukaamua kupiga kura jioni kabisa saa 11 wakati kituo kinafungwa?
It is my thread that I always vote as the last person here because I want all other people to vote before me. And today was a very special day that I believe in the whole county. My governor was the first one to vote. So intentionally I wanted to be the last one to vote so that we can lock the whole of Kirinyaga, my governor being the first and me being the last on the queue.
Naam, shukrani sana manake nafaa kuwaelekeza katika kaunti nyingine ambako shughuli hii ya kura imeweza kufungwa, lakini ifikapo jioni labda kura zikihesabiwa tutazidi kuzungumza na kujua jinsi shughuli hii inavyoendelea. Ila kwa sasa Zubeida, ningetaka tu nikuoneshe kinachoendelea katika vituo vya kura hapa nyuma yangu ambako shughuli ya kuhesabu kura ishaanza, labda pamoja na mpiga picha wangu Kibet, kama tunaweza tembea kwa urahisi labda tuweze kuwaonesha, manake nimekuwa katika vituo vingine ambako foleni ni ndefu na wengi hawakuweza kupiga kura, na hivyo ikawalazimu wale wasimamizi wa shughuli hiyo kuendeleza kazi hiyo mpaka labda wakati ambapo wale ambao walikuwa kwenye foleni wangeweza kushiriki. Ila hapa unavyoona kazi hiyo imekwisha kamilika. Sijui kama tutaweza kuingia tu kuonesha jinsi kazi inavyoendelea mle ndani. Naona walikuwa kushafunga, labda kazi hiyo ikiendelea. Leo tutaomba tu kama unaweza kutufungulia ndio tuweze kuona jinsi shughuli hiyo inavyoendelea. Manake hii ni mojawapo ya hiki ni mojawapo ya kituo cha kupigia kura katika eneo hili la Kirinyaga ya Kati. Sijui kama kuna yeyote anaweza kutufungulia ndio tuweze kuonesha picha hizo, ama labda kama Kibet anaweza kuzipata moja kwa moja. Na kama unavyoona ni matayarisho ya kuanza shughuli hiyo ya kuhesabu kura ndio waweze kuzijumlisha kwa pamoja, maanake wakumbuka kituo kikuu cha ujumlishaji wa kura katika eneo hili ni katika mtaa wa Kerugoya. Zubeida, kwako ndio tuweze kupata yanayojiri kwa sasa hapa.
Naam, shukran sana Murimi. Tunaona pale shughuli ya kuanza kuhesabu rasmi kura katika kaunti ya Kirinyaga inakaribia kuanza, na Murimi Mwangi utakuwa pale kuhakikisha kuwa hatupitwi na lolote kuambatana na hesabu hizo ambazo zinaendelea. Tutakuwa tukiungana na wanahabari zaidi, kwa sababu naona wengi mko na hamu ya kutaka kujua kinachoendelea katika kaunti zenu. Kuna wale wana hamu ya kutaka kujua Tana River kukoje, Kakamega kukoje. Tutakuwa tukikueleza muda usio kwa mrefu, kwa sababu tuko na wanahabari katika kila pembe ya nchi hii. Wengine mnatoa shukrani kwa KTN News kwa kuhakikisha kuwa mpito na lolote kuambatana na shughuli nzima ya upigaji kura.